547 will be ready upon reaching.
Ready on reaching, Bombardier 547.
Roger. Bombardier 547, clearance is valid, runway 24. Clearance canceled if not airborne before 1543.
Copy 1543, change position, runway 24, clearance is valid for Bombardier 547, call you rolling.
Roger. Read that correct. Time 1542, that gives you 50 seconds to roll. Contact Montreal departures on 12465 airborne.
465 airborne, Bombardier 547, thank you. 547 is on the downwind.
Bombardier 547, roger.
Bombardier 547, do two more ILSs. The second one will be the same, and the third one will be 06 autoland. Sorry about that, Bombardier 547, just do a visual circuit for 06.
Bombardier 547, roger.
Go around. Bombardier 547 turning inbound for the ILS 06, full stop, auto land.
Bombardier 547, roger.
47.
37, Mirabel Radio, right runway 06, wind 070 at 7 altimeter 3044. Traffic 11 o'clock, 8 miles viewing from 360, the west side of the runway axis, Cessna 172, maintaining 2,000 feet and below. No comment.
537, thank you.
Roger, will there be a touch and go on the first approach?
Touch and go with a left turn up to the north, and the correction is the ILS path 2 back downwind.
ILS is terrific.
All right, thank you.
Alright, 537, Mirabel Radio, traffic now airborne runway 06 as a climb to 700.
Bombardier 537, copy, proceed a low approach for left.
Boy 537, Mirabel Radio, traffic has proceeded the northbound 1,600 feet in the climb for 2,000 feet. Expect your turn circuit at 1,500 north side.
537, roll call.
Bombardier 537, Mirabel Radio, traffic has landed, is exiting Bravo 6 at this time.
537, thank you. Landed a left turn for a downwind 06, Bombardier 537.
Roger, perfect. Still climbing 8 miles intercept or correct caution. Now advise on the left downwind. We've got a Piper Seneca in the procedure turn at this time to intercept 10 miles final ILS 06.
537,
Bombardier 537, we're in the low approach left of the 06 and initiating the go around.
Alright, 537, roger, and thank you, sir. Traffic now 5 miles final runway 06, Piper Seneca, 2,500 feet climbing.
537, copy.
Thank you. Bombardier 537, Mirabel Radio, regional jet in position, runway 06, so we'll be taking off on the northbound heading.
537, visual for 4 mile final for full stop.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kupokea ndege yetu mpya itakayotumiwa na shirika letu la ndege la ATCL. Mtakumbuka mara ya kwanza tulikuja hapa kupokea ndege aina ya Bombardier Dash 8Q 400. Aidha tukaja tena kuzipokea ndege nyingine mbili za aina hiyo. Kisha tulikuja kuipokea ndege yetu kubwa aina ya Boeing 787-800 Dreamliner, na leo tumekuja kupokea ndege hii nyingine ya aina ya Airbus 220-300 ambayo kama mlivyosikia sisi wa Tanzania ni wa kwanza kuinunua barani Afrika. Napenda nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu. Aidha namshukuru na pia nitamkaribisha nchini kwa vile bado hajafika makamu wa rais wa kampuni ya Airbus anayeshughulikia mauzo ambaye yuko ndani ya ndege ambayo watakuja hapa. Namshukuru pia uongozi wa nchi ya Canada kwa mashirikiano mazuri yaliyotuwezesha sisi kuchagua kwenda kutengeneza ndege katika nchi yao. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru viongozi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye hafla hii. Na hii si mara ya kwanza. Siku hizi wana Dar es Salaam mko mstari wa mbele sana katika kuiunga mkono serikali yenu. Tunawashukuru sana, endeleeni na moyo huo, nasi tunawaahidi kamwe hatutawaangusha. Waheshimiwa viongozi, kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020, ukisoma kuanzia ukurasa wa 46 hadi ukurasa wa 71, tuliahidi kuwa endapo tungeendelea kupewa dhamana ya kuongoza nchi yetu, tungeendelea kuimarisha miundombinu na huduma za usafiri wa barabara, reli, njia ya maji pamoja na usafiri wa anga. Mtakubaliana nami kuwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita tumetekeleza ahadi hiyo kwa vitendo. Barabara nyingi zimejengwa, nyingine zinaendelea kujengwa, na zipo pia ambazo zipo mbioni kuanza kujengwa, zikiwemo barabara nyingi tu ambazo nisingependa kuzitaja hapa. Kwa upande wa reli, nyote mnafahamu kuwa ujenzi wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma unaendelea. Tunakarabati pia kipande cha reli ya zamani kutoka Tanga kuelekea Arusha, ili siku nyingine pawe na treni ya kutoka hapa kwenda Arusha. Na kwenye usafiri wa maji tunajenga meli mpya na kukarabati nyingine mbili kwenye ziwa Victoria. Tayari tumekarabati meli mbili za mizigo na tunaendelea kujenga nyingine pamoja za abiria kwenye ziwa Nyasa. Vile vile tunakarabati meli ya MV Liemba kwenye ziwa Tanganyika. Na tunafanya upanuzi wa bandari zetu kuu tatu: bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara na bandari ya Tanga. Kuhusu usafiri wa anga, tunafanya upanuzi wa viwanja vyetu vikubwa viwili. Hiki cha hapa Dar es Salaam, ninyi wana Dar es Salaam ni mashahidi kwamba upanuzi unaendelea katika terminal namba 3, ambapo jumla ya bilioni 560 zinatumika. Lakini pia tunafanya upanuzi kwa kiwanja cha Kia, lakini pia tunafanya ukarabati na upanuzi wa viwanja 11 katika mikoa yetu.
Tunajenga rada hapa Dar es Salaam, lakini tunajenga rada pia Mwanza, tunajenga rada Arusha na Mbeya. Aidha, kama tulivyoahidi, tumelifufua shirika letu la ndege. Kama mnavyofahamu, malengo yetu yalikuwa kununua ndege mpya 8 ifikapo mwaka wa fedha wa 2020-21 na 2022. Na fly ukiongeza na hii ya leo, tayari ndege 5 zimewasili. Ndege ya 6 ambayo nayo itakuwa aina ya Airbus 220-300 ya pili yake sasa katika hizo ndege itawasili mwanzoni mwa mwezi unaokuja. Inawezekana ndani ya wiki mbili hivi, wiki tatu itakuwa imeshaingia. Tutakuwa tunasherehekea mwaka mpya na ndege mpya. Aidha, ili kukamilisha idadi ya ndege 8, ndege nyingine 2 ya Boeing 787-800 Dreamliner ambayo nayo itaingia mwaka kesho mwishoni, na nimeshatoa maagizo mengine ya kuongeza ndege nyingine ya 8 ya Bombardier -8 Q400 ili zikamilike kabisa kuwa ndege 8 ambazo zitakuwa zinatumika katika huduma hapa nchini. Nilikuwa nanong'onezwa na Mheshimiwa Waziri katika mpango huu tu wa muda mfupi tangu ndege hizi zimeanza kufanya kazi, tayari zimeshaingiza faida ya bilioni 28. Ni matumaini yangu wafanyakazi wa shirika hili la ATC watalinda dhamana ya Watanzania katika kuzitunza hizi ndege. Mumesikia marubani wamepata ajira zaidi ya 50 na kitu, mainjinia na kadhalika. Hawakutajwa wafanyakazi wengine kwa shirika ambalo kwa kweli lilikuwa limepotea. Nitasikitika sana kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, kama bodi na management ya ATC pamoja na wafanyakazi wote wa shirika hili la ndege watajisahau na kuturudisha tena kule tulikotoka. Itakuwa ni aibu kwa Watanzania wote. Shirika hili kama mlivyoona, ATCL wameazimwa, ni ndege za serikali. Ni kama mnavyoona ndege zingine za serikali zimenunuliwa kwa kodi ya wananchi. Kwa hiyo ATCL tumewazima ili wakazalishe, wasipofanya hivyo tunawanyang'anya. Unajua vya kupewa pewa bure huwa watu wanasahau. Sasa mjue ATCL mna jukumu kubwa, na ndio maana Chief Executive, ndio maana mmemuona katibu mkuu kiongozi akiwasainisha kwa commitment kwa ndege hii. Na sisi tulifikiri huu ndio utaratibu mzuri wa kuwabana watendaji ambao wanafikiri kila kitu ni sikukuu. Kwa hiyo waziri wa uchukuzi, katibu mkuu wa uchukuzi, mwenyekiti na watendaji wote, kaa tu baba, hakikishieni hizi ndege zinaendelea kuzalisha kama ambavyo mmeanza. Hakikishieni mwelekeo uwe wa kufanya biashara, sio kufanyiwa biashara. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi, katika masuala ya uwekezaji katika masuala ya ndege hatukuishia hapo. Tunafanya ukarabati kwenye karakana yetu ya matengenezo ya ndege iliyopo KIA. Mheshimiwa Waziri amezungumza, na pia Tutakiimarisha chuo chetu cha taifa cha usafirishaji NIT. Kundi la kwanza la wahitimu 16 wa kozi ya uhandisi wa ndege Aircraft Engineering limemaliza mwaka huu. Aidha, NIT imeanza kufundisha kozi za cabin crew inayotambuliwa na shirika la kimataifa la usafiri wa anga ya ICAO, na pia wapo mbioni kuanzisha kozi ya urubani, ambapo mipango ya kukipatia chuo ndege 5 za kufundishia inaendelea. Kama tumeweza kununua Bombardier, hatuwezi tukashindwa vindege vidogo vidogo 5 vya kujifunzia kwa ajili ya chuo hiki. Na nina uhakika tukipeleka mapendekezo kwa spika, nalo atatoa kibali. Tunataka nchi yetu ijiimarishe, iwe kama Ulaya. Na mimi nawaambia Watanzania tunaweza. Napenda nitumie fursa hii basi kwanza nimpongeze Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloongozwa na Mheshimiwa Spika kwa kupitisha bajeti ya kutekeleza miradi hii. Bila bunge kupitisha bajeti hizi kwa wizara inayohusika ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, leo tusingekuwa na ndege. Tungeendelea kuona ndege za wenzetu ambazo zinakuja kutua hapa. Lakini bunge lilikubali na kupitisha. Ninaamini wabunge wengi walipitisha. Wale wachache ambao hawakuunga mkono bajeti yako Mheshimiwa Waziri wamemezwa na wengi ambao walipitishwa. Lakini zaidi pia nawapongeza Watanzania wote kwa kuwezesha kutekelezwa kwa miradi hii yote kupitia kodi zenu. Nawapongeza sana Watanzania. Nawapongeza sana sana sana. Kodi zenu hizi ndogo ndogo ndizo zimewezesha haya, ndio zinawezesha haya makubwa kupatikana. Kwa hiyo shukrani pekee iwaendee ninyi Watanzania wote kwa kulipa kodi. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, tuko hapa kuipokea ndege yetu mpya aina ya Airbus 220-300 ambayo ni moja ya mikakati yetu ya kuboresha na kuimarisha usafiri wa anga katika nchi yetu. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, usafiri wa anga ni salama. Usafiri wa anga ni wa haraka na ni wa uhakika. Kwa sababu hiyo, imekuwa ni kichocheo kikubwa cha shughuli nyingi za kiuchumi, lakini zaidi kwenye ukuaji wa sekta ya utalii. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la utalii duniani, World Tourist Organization, pamoja na Baraza la Usafiri na Utalii, World Travel and Tourism Council ya mwaka 2017, takribani watu bilioni 4 walisafiri kwa ndege duniani, ambapo watalii walikuwa bilioni 1.3. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2017 shughuli za usafiri na utalii zilitoa ajira zipatazo milioni 313.2. Mapato ya moja kwa moja yalikuwa dola za Marekani trilioni 2.57, na mapato ya ujumla ukijumulisha uwekezaji, usafiri, vyakula, malazi, mawakala, burudani na kadhalika yalikuwa dola za Marekani trilioni 8.27. Nchi yetu inasifika kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii, lakini idadi ya watalii walioingia nchini bado ni ndogo. Mwaka 2017 tulipata takriban watalii milioni 1.3, sawa na asilimia 0.0001 ya watalii wote waliotembelea sehemu mbalimbali duniani, ambao ni bilioni 1.3. Ukiangalia takwimu hizi, kwa nchi ya pili duniani kwa kuwa na vivutio, tumetanguliwa na Brazil. Hatukutakiwa Tuwe na watu watalii wachache wanaokuja kutembelea. Aidha, katika kipindi hicho tulipata mapato ya utalii yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 2.3 na watu waliosafiri kwa anga walikuwa milioni 3.4 tu. Hiki ni kiwango kidogo sana, na moja ya mambo yaliyochangia hali hii ni nchi yetu kukosa kuwa na ndege zake yenyewe. Ni kwa kuzingatia hilo, serikali iliamua kulifufua shirika lake la ndege. Matumaini yetu ni kwamba ndege hizi sio tu zitasaidia kuongeza idadi ya watalii nchini, bali pia idadi ya watu wanaosafiri kwa ndege nchini na hatimaye kuiongezea nchi yetu mapato ya kutosha na kujenga uchumi wa taifa letu. Ndugu zangu, napenda niseme masuala machache ya mwisho. Nawakumbusha watumishi wa ATCL kuwa usafiri wa anga ni huduma, lakini pia ni biashara yenye faida, ingawa ina ushindani mkali. Nakumbuka wakati tulipopokea ndege yetu ya kwanza, niliwaambia kwenye awamu hii hatuna msamiati wa kupata hasara. Hivyo nawasihi sana mchape kazi kwa bidii kwa lengo la kujiimarisha kibiashara, na ili kufanikisha hilo hamna budi kuwa wabunifu, lakini pia kuboresha huduma zenu. Nimeanza kuzisikia taarifa za kuwepo kwa hujuma katika ukatishaji tiketi na pia malalamiko kuhusu huduma zenu. Shughulikieni matatizo haya. Katika ukatishaji tiketi, ninaambiwa tiketi zinazotolewa na mawakala zinauzwa kwa bei ya chini kuliko tiketi zinazotolewa na shirika lenyewe. Hili nalo ni tatizo. Lakini matatizo mengine ambayo ninaambiwa ni kwamba wanaotaka kusafiri na ndege mara nyingi huwa wanaambiwa ndege imejaa, na wanapoingia ndani ya ndege, ndege inakuwa haijajaa. Lakini nimeambiwa pia baadhi ya tiketi huwa zinakatwa na watendaji wa serikali, alafu wakati wa mwisho hawasafiri. Anatakiwa kusafiri kwenye ndege na amekatiwa tiketi na serikali, lakini hasafiri. Kwa hiyo nafasi ile ndege inaenda tupu. Nimeshamwambia mtendaji mkuu ataniletea orodha yote ya ndege za watendaji wa serikalini ambao hawakusafiri na tiketi zile zilikatwa na serikali, ili tuwakate hizo hela kwenye mishahara yao. Ninaambiwa wanakadiriwa kuwa 100. Kwa hiyo nina uhakika kufika wiki ijayo nitapata majina yao, mawaziri wa nani ambao walikata tiketi kwa fedha za serikali lakini hawakusafiri mpaka saa za mwisho, ndege ikaenda tupu, watu wachache, na hela ya serikali imetumika. Ninasema kwa uwazi, majina yao ninaletewa na nitaletewa. Nina uhakika kufika kesho majina nitakuwa nimeshayapata yote. Wale ambao hawakusafiri na walikatiwa tiketi ya serikali wajiandae kuzirudisha hizo fedha kutoka fedha mfukoni mwao. Dar es Salaam oye! Tanzania oye! Kwa hiyo niwaombe tu watendaji, kama una tiketi ambayo hukuitumia, leta tu hela mara moja ukairudishe ili kusudi mambo yaishe. Lakini ni matumaini yangu sasa katika swala hili la ticketing, ATC mtajipanga vizuri ili mawakala wale ambao nao ninaambiwa kuna baadhi ya mawakala ambao wanatumia kadi za benki kukata tiketi, na wamekuwa ni mawakala baadhi yao ambao wanafoji kwa kutumia kadi za watu wengine. Bahati nzuri wapo wachache wameshashikwa. Ninataka vyombo vya dola visiwaachie. Ninaambiwa wako polisi, wameshapelekwa majina yao, washughulikwe nao, kwa sababu hawa ndio wanapunguza na kuhatarisha juhudi za kujenga uchumi wa Watanzania.
Ndugu zangu, sambamba na hilo, nazisihi mamlaka zenye kushughulikia na usafiri wa anga nchini kufanya kazi kwa ushirikiano. Mathalani, mwanzoni nimeeleza kuwa tumeanza kuimarisha chuo chetu cha usafirishaji na pia tunaifufua karakana yetu ya KIA. Nina imani endapo kutakuwa na ushirikiano wa karibu NIT pamoja na ATCL, nchi yetu itajiimarisha kitaaluma na ndani ya kipindi kifupi tutafikia kiwango vya kimataifa. Nina imani hiyo kubwa kwamba tukiamua tutafanikiwa. Na niseme tu kwamba matamanio yangu ni kwamba siku moja na sisi tufike kiwango cha kufanya matengenezo makubwa ya ndege. Kwa mfano, engine overhaul iweze kufanyika hapa hapa nchini kama ilivyokuwa kwa wenzetu wa Ethiopia na Afrika ya Kusini. Hakuna sababu ya sisi Tanzania kushindwa. Ni lazima tufikie hivyo, na ndio maana nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umekuja na mwelekeo mpya. Kama tuna hanga kubwa kuliko hata mahanga mengine yaliyoko katika Afrika, kwa nini hatuyakutumia? Ndio naweza mkajua kwamba ni kwa namna gani baba wa taifa alikuwa na mwelekeo wa taifa hili. Baadaye hivyo vitu vyote vikatelekezwa. Ninakushukuru Mheshimiwa Waziri, umezungumzia ya meli, leo umezungumzia ya mahanga, unazungumzia ya ndege. Mungu akulinde uende na hayo ambayo umeyapanga kuyatimiza. Ndugu zangu, napenda kurudia tena wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kulipa kodi. Na wasii muendelee kuiunga mkono serikali yenu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa sasa inaendelea vizuri sana. Ni miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika. Viwanda vinajengwa, wawekezaji wanazidi kuja. Katika miaka mitatu tu iliyopita, kituo chetu cha uwekezaji kimesajili miradi 903 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 13.2, zaidi ya shilingi trilioni 30, na kutoa ajira zipatazo 115,000. Mfumuko wa bei umethibitiwa na akiba ya fedha za kigeni imeimarika. Hivyo narudia tena kuwasihi Watanzania wenzangu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tuendelee kulipa kodi, tutafanikiwa na tuko kwenye mwelekeo mzuri sana. Ndugu zangu, la mwisho ambalo ningependa nizungumze hapa ni kuhusu kuweka mbele uzalendo. Mara nyingi uzalendo hutoka moyoni. Ni vyema Watanzania wote tukawa wazalendo kwa taifa letu. Leo hapa ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri amemtaja Kapteni mstaafu anayeitwa kwa jina la Nazir Peter Mapunda. Huyu Mapunda ana historia ya uzalendo. Ana historia ya uzalendo. Baba huyu Mapunda, wakati shirika la ndege na hasa iliyokuwa Afrika Mashariki kuvunjika kwenye miaka ya 70 na kitu, yeye alikuwa na ndege yake iliyokuwa ndani ya Afrika Mashariki, alikuwa Nairobi. Wakapewa amri kwamba kwa sababu shirika limevunjika la Afrika Mashariki, jumuiya, ndege zote wazipaki Nairobi. Baba huyu Mapunda akajifanya kama anapaki, alafu akairusha ndege akaileta mpaka Dar es Salaam.
Naomba tumshangilie sana. Hakujali kama atapigwa mizinga na kudondoka, hakujali kwamba ataondoka kule bila kuongozwa kwa rada na kadhalika. Aliyokuja nayo ndiyo ikawa ndege za mwanzo za kuanzisha shirika la ATCL hapa Tanzania. Baba huyu aliirusha, hakujali maisha yake, alijali uzalendo wake, kwamba nchi yake haiwezi ikadhulumiwa ndege, ni lazima irudishe huku. Na ilipofika huku wala haikurudi kule. Bwana Mapunda, hongera sana, asante sana. Nitoe wito kwa Watanzania, tuwe wazalendo. Ndege hizi zinazokuja si za Magufuli, ni ndege za Watanzania. Ni kama huyu baba alivyotoka na ndege kule akatoroka, akariski maisha yake. Tena mtani wangu Mapunda ni majina ya Wangoni. Mngoni huyu akapanda ndege yake akaileta mpaka hapa kwa masilahi mapana ya nchi, bila kuelezwa na mtu yoyote, bila kuombwa na mtu yoyote. Alitanguliza masilahi ya Tanzania kwanza. Watanzania tujifunze uzalendo unaofanywa na wazalendo wengi katika nchi yetu. Wanajeshi wetu waliokwenda kupigana Uganda na kuikomboa nchi ni wazalendo. Wanajeshi wetu walioshiriki katika misheni mbalimbali Darfur, DRC, Komoro ni wazalendo, wanaenda kule kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya jina Tanzania. Niwaombe sana Watanzania na hasa vijana. Ninajua Watanzania wengi wana uzalendo wa kutosha, ukiondoa wachache, na wengine ni kwa sababu ya kutumiwa. Mnanunua ndege, mnaambiwa ndege hizi hazitakuja, ndege hizi mara mkweche, ndege hizi hazikimbii sana. Kuna mmoja rafiki yangu alisema ndege hazikimbii sana, nikamwambia kapande za jeshi. Hakuzungumza tena. Lakini kikubwa ninawaomba Watanzania tuwe wazalendo. Mzee Mapunda asingekuwa mzalendo, asingechukua hiyo risk ya kutorosha ndege kutoka Kenya kuileta hapa. Inawezekana hatutambui hilo, na inawezekana hatukumtambua kwa miaka mingi, kwa sababu alitorosha ndege tangu enzi za baba wa taifa. Nimeona mimi niwatambulishe kwenu. Ndugu Mapunda, njoo hapa rafiki yangu. Una la kusema kidogo?
Sina.
Basi wasalimu tu kidogo. Mapunda oye! Fagilia Mapunda! Hebu salimu kidogo.
Salamu sana, salamu sana, salamu sana.
Hana maneno mengi. Yeye ilikuwa ni kutundika ndege tu angani mpaka amestaafu baba wa watu. Sasa ninawaomba ATCL, huyu baba aliriski maisha yake kwa ajili ya Tanzania. Kwanza leo ngoja nikupe milioni 10 hapa ya kunywa kunywa hapa. OCD yuko wapi? OCD wa eneo analokaa huyu mzee Mapunda. OCD njoo hapa, kwa sababu wasije wakamnyang'anya hizi hela njiani.
Ili hela hizi zikatunzwe mpaka atakapoamua yeye kupeleka benki, au kama ataamua kukaa nazo nyumbani, mkamlinde nyumbani masaa 24. Haya, njoo hapa, sogea hapa, kahakikishe hizi hela OCD hazipotei wala hanyang'anywi hata senti 5. Akiamua mzee Mapunda akakae nazo nyumbani, na una mke? Mke wako yuko wapi? Hebu mke wake aje, mke wa Mapunda. Na watani zangu hawa, unaweza kukuta ameoa mke mdogo. Mapunda oye! Ujambo sana mama Mapunda. Aha. Kwa hiyo OCD kazitunze hizi fedha, zisizulumiwe. Kama ataamua kwenda nazo nyumbani au ataweka kwenye kituo cha polisi, huyo baba zikamsaidia. Lakini cha pili, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano pamoja na shirika la ndege, mwenyekiti yupo hapa. Haya, huyo mzee Mapunda najua mengine mtamfanizia mtakayoona ninyi, lakini nataka kila atakapokuwa anaingia kwenye ndege ya ATC asilipe tiketi yeye na mke wake katika maisha yake yote. Kwa hiyo shirika litakuwa linamlipia tiketi. Akiondoka kwenda Songea mnampakia bure, akiondoka kwenda Mwanza mnampakia bure. Ila na wewe mzee Mapunda usiwe unasafiri kila siku, angalau unaangalia angalia kidogo safari ambazo ni muhimu. Mapunda oye! Jamani, tumshangilie Mapunda kwa kazi kubwa ya uzalendo aliyoiweka kwa ajili ya nchi yetu, na Mungu ambariki sana. Asante sana mzee Mapunda. Haya mama. Haya. Haya, nenda naye bana, naye. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam safi. Ndugu zangu, kwa hiyo wanaozitamani tamani hela wakamjaribu sasa leo. Ndugu zangu, kabla sijamaliza hotuba yangu, ninaomba nimkaribishe balozi wetu wa Canada. Balozi wetu wa Canada hapa nchini aje wasalimu. Tanzania na Canada tuna mashirikiano mazuri sana, na balozi wetu anayewakilisha Canada hapa nchini ameteuliwa hivi karibuni, hajamaliza hata mwezi. Kama ni mwezi basi huu ni mwezi wake wa pili. Kwa hiyo nimkaribishe aje wasalimu, na katika kuwathibitishia kwamba mawasiliano na uelewano kati ya Tanzania na Canada utaendelea kuwepo katika maisha yetu. Mheshimiwa Balozi, karibu sana usalimu.
Asante sana.
Please. Karibu. No, you can just say anything.
Asante sana. I hope that in another month I'll be able to speak to you in Swahili. But right now it's not very good.
Bado Kiswahili changu kiwa kizuri sana, siwezi kuzungumza Kiswahili.
So I look forward to being here in this wonderful country and watching the ties between our two countries grow and lead to prosperity for Tanzania.
Nina furaha kubwa sana kuwepo hapa kwa ajili ya tukio hili na kuona mahusiano kati ya Tanzania na Canada yanaendelea vizuri kabisa.
Asante.
Canada oye! Ndege zetu oye! Tanzania oye!
Ndugu zangu wana Dar es Salaam na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, ndege hii inayokuja leo imepewa jina la Dodoma, si ndio? Ni Dodoma. Ya leo ni Ngorongoro, ya Dodoma bado haijaja. Haya, ya leo nafikiri ni Ngorongoro, ya Dodoma bado inakuja. Kwa hiyo kuna moja inaitwa Ngorongoro, nyingine inaitwa Dodoma. Kwa hiyo tunaisubiri. Kwa hiyo tunaisubiri, na kwa taarifa nilizopewa hapa, ndege imeshaingia kwenye anga ya Tanzania. Ninaambiwa itafika hapa kwenye saa 10:30 au saa 10:34 hivi. Kwa hiyo Mungu aibariki Tanzania. Mungu abariki usafiri wa anga. Ninawashukuru sana kwa kuja. Nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa hili. Ninawashukuru watendaji wote na Watanzania wote kwa ujumla. Asanteni sana. Baada ya hapa, nina uhakika watapanga ratiba nyingine tukiwa bado tunasubiri. Labda kama kuna wazee wanataka kuja kusalimu, kama ni nyimbo za toti au kama ni nini, sisi tushangilie. Leo ni siku ya raha. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Ninachotaka kuambia Watanzania, Tanzania tunaweza. Hizi ndege tumezinunua kwa pesa zetu. Hakuna cha mkopo, hakuna cha mtoto wa mkopo, hakuna cha mwijukuu wa mkopo. Tumelipa keshi. Kwa hiyo nchi ya Tanzania inaweza. Ninawaomba Watanzania wote siku zote tutembee kifua mbele, tunaweza na tutaweza. Nataka niwahakikishie kwa baraka hizi ambazo tunapewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu shukrani pekee zimwendee Mwenyezi Mungu wetu anayetujalia sisi kuwa hai. Lakini nataka kuwathibitishia ndugu zangu, kadiri tunavyoenda na kadiri tunavyoendelea, Tanzania haitashikika. Tutakuwa juu na juu sana. Mambo yananyoka mno, mpaka mimi namshangaa huyu Mungu. Ndege unanunua ndege hizi, juzi walipokuwa wakitoka kule Canada, South Korea walichukua ndege mbili, Marekani ikachukua ndege moja, Tanzania tukaja na ndege moja. Na ndege hii ni ya kwanza katika Afrika. Hakuna nchi yoyote kuanzia South mpaka North ambayo ina ndege kama hii. Haipo. Na sisi tumepiga mbili kwa mpigo. Tunaweza. Ndugu zangu wa Tanzania, nawaambia tunaweza. Hicho ndicho mimi nataka kuhakikishia. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Mungu anatupenda Tanzania. Sisi viongozi wenu ni watumishi tu wa kufanya majukumu kwa ajili ya Watanzania. Sisi ni njia tu. Lakini ninataka kuhakikishia Mungu wetu anaipenda Tanzania. Haiwezekani katika miaka mitatu hii uanze kujenga treni trilioni 7.6 zinatumika, fedha zote za Tanzania. Treni zilijengwa tangu enzi za Wajerumani miaka 112 iliyopita. Ni maajabu. Haiwezekani ukajenga mradi kama wa Stiegler's Gorge trilioni 6.55. Ni maajabu kwangu mimi nayaona. Usomeshe watoto bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, bilioni 23.8 zinatolewa kila mwezi. Kwangu mimi ninaona ni nguvu za Mwenyezi Mungu.
Utengeneze mabarabara. Dar es Salaam sasa hivi imechafuka na barabara, mara flyover zinajengwa kila mahali, Ubungo inajengwa barabara ya njia 8 na sehemu zingine njia 10. Hapa Dar es Salaam kuna bilioni 660, bilioni 660 kwa ajili ya kutengeneza barabara tu, vituo na kadhalika. Ujenge vituo vya afya zaidi ya 300, hospitali za wilaya zaidi ya 67. Kwangu mimi ninajua ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kulipenda taifa lake. Kwa hiyo sifa zote ziende kwa Mwenyezi Mungu, lakini sifa zingine nyingi ziende kwa Watanzania. Endeleeni kushirikiana na serikali yenu. Msidanganywe na maneno mengine. Msidanganywe na watu ambao hawana uzalendo wa taifa hili. Tuige mifano ya wakina Mapunda na wengine ambao wanalipenda taifa hili. Tanzania tukimiamua, ndugu zangu, tutaweza. Msitembee wanyonge, tembeeni kama mashujaa. Uchumi wa nchi unaenda vizuri. Tuitunze amani yetu. Palipo na amani, kila kitu kitafanikiwa. Tuna rasilimali nyingi. Tanzania ni tajiri. Hilo nataka kuwahakikishia ndugu zangu. Kama miaka mitatu tuliyojaribu tumefikia hapa, miaka 30 tutakuwa wapi? Miaka 30 tutafika wapi? Kama miaka mitatu ni hii miradi mnayoiona, hebu zidisha mara 10, tutakuwa na Stiegler's Gorge ngapi? Tutakuwa na ndege ngapi? Tutakuwa na reli ngapi? Tutasomesha wangapi? Tutakuwa na hospitali ngapi? Tunaweza. Msidanganywe, kwa sababu tumezoea lugha ya kuambiwa hatukuweza hivi kwa sababu hatukupata wafadhili. Ni uongo mtupu. Wafadhili ni sisi wenyewe. Tatizo, hela zilikuwa zikitumika vibaya, zilikuwa zinachapwa. Huo ndio ukweli, na nikizungumza huu ukweli, wapo watu ambao hawafurahi kwa sababu inawezekana walihusika kuzichapa. Na mimi mlinichagua bure, nitawaeleza maneno yote bure. Mlinichagua bure wa Tanzania, ni lazima niwaeleze ukweli na niwaeleze bure. Sitawaficha kitu, sitawaficha. Kwa nini wakati wa Nyerere palikuwa na ndege, baadaye zilipotea? Zilipotelea wapi? Hata hizi wakija wengine humo ndani zitapotea. Unaweza kukuta ni Dreamliner limeuzwa hata 200,000 tu, mtu akalichukua mahali. Ni lazima tutangulize uzalendo. Hakuna bei ya uzalendo. Uzalendo unatoka moyoni. Na ndio maana ninawaomba Watanzania tuwe wazalendo. Ninawashukuru sana. Asanteni sana kwa yote na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, watu wameshaiona, shauku ni kubwa. Watu waliofika hapa wote macho yao yamegeukia angani, wanalitazama anga. Mgeni anakaribishwa, mgeni naye anashuka kwa madaa yote taratibu kabisa.
Katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, uwanja huu wa kimataifa. Mgeni huyo anaingia na wenyeji wake wako tayari, mikono miwili kumlaki kwa shangwe na ndelemo katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Watu wanaanza kulipuka. Ana, naona huwezi kujizuia.
Mafuru, kwa kweli siwezi kujizuia. Hiyo inaenda kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania, tayari imekanyaga. Naam, Ndege yetu bila shaka Kilimanjaro wanaiona, kule Songea wanaiona, Kigoma wanaiona, mahali wanaiona, Dodoma, Ngorongoro ndio imeingia,
Hiyo popote wanaiona Mtanzania kila mahali. Ngorongoro ndiyo anaingia hapa mgeni wetu tuliyemsubiri kwa muda mrefu, ameshaingia katika ardhi ya Tanzania na tayari katika njia ile ya ndege kwa utaratibu kabisa inaingia pale. Watu wako na shauku, watoto nao naona leo wameletwa na wazazi wao ili wasiwe nyuma.
Na Mafuru tumpelekee Haonga. Haonga yuko katika eneo ambapo ndege hii anaiona. Haonga, kama unatusikia, endelea huko uliko.
Na mtazamaji wa TBC1, mnavyoona hii ndiyo Ngorongoro, na hii ni moja ya matokeo makubwa ya kazi ya wakulima na wafanyakazi wa taifa hili katika uzalishaji, lakini ulipa kodi ambao umesimamiwa vizuri. Haya ndiyo matunda yake. Hii ni Airbus A220-300 kwa mara ya kwanza ikitua nyumbani na imewadia hapa, hii ikiwa ni majira ya saa 10:30 ndio inaingia. Kwa Afrika hii ni ndege ya kwanza, na kumbuka katika chumi zinazokuwa kwa kasi ni nchi tano, Tanzania ikiwemo, lakini maono ya muasisi ya kiongozi wa taifa hili, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, ni kuona kuwa tunakuwa wa kwanza, tunapita uchumi wa Ghana, tunapita uchumi wa Ethiopia, tunapita uchumi wa Ivory Coast, tunapita uchumi wa Senegal. Na hii tumeanza katika kipindi cha miaka mitatu, tumeweza kushuhudia Air Tanzania ikirejea anga, twiga wetu akiwa anakimbia huyu twiga wetu akiwa anakimbia kutoka abiria 3,000 kwa mwezi hadi 36,000 hivi sasa. Tutazungumzia idadi ya abiria kufikia milioni 4 katika kipindi kifupi kijacho. Hii ni Dodoma. Hii ni Dodoma, hapa kazi tu. Kama unavyoona ni Dodoma, hapa kazi tu. Kazi ya kodi zilizosimamiwa vizuri, lakini uzalishaji wa wakulima na wafanyakazi wa taifa hili. Shindwe nini? Tunaye kiongozi shupavu, kiongozi anayesimamia rasilimali za nchi hii kwa manufaa ya watu wote. Tunaona kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Ni wasaa wako wewe Mtanzania popote pale ulipo. Tafadhali Ana Kwambaza, kama unanisikia unaweza kuendelea na matangazo haya.
Naam, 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 naam. Hilo ndio tukio ambalo tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana hivi sasa hivi. Ndio lile heshima ambapo ndege inamwagiwa maji, inapita katikati huku inamwagiwa maji kana kwamba mtoto anaoga. Karibu ndege yetu, karibu kwenye ardhi ya Tanzania na fika nyumbani. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hii ndege ndio ile iliyopewa jina la Dodoma. Dodoma hapa kazi tu, ambayo ni lengo ambalo ni moja ya mikazo ambayo rais amekuwa akiatilia. Na Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwa hiyo imepewa jina hili kutangaza jina la Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo popote itakapokuwa ikipita, Ndege hii itakuwa ikionekana hilo jina, kwa hiyo kila mtu atajiuliza ni nini, kwa nini Dodoma? Basi ndio makao makuu ya nchi. Basi hata mtoto mdogo ataweza kukumbuka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ndio mwali ashafika Mafuru.
Mwali yuko ndani tayari, mwali yuko ndani, watu wanafuraha. Naona jukwaa kuu pale, tabasamu limesheheni. Rais Magufuli, makamu wa rais, lakini pia spika wa bunge. Dodoma hapa kazi tu. Airbus A220-300 tayari imeshatua. Furaha ya Watanzania waliojihudhurisha pahala hapa ni ya kipimo kikubwa sana, watu wakifurahi wakishangilia, tukiwaona watoto nao wakibebwa na wazazi wao katika mabega ili waandikishe historia ya kwamba nasi siku ile tulikuwepo, hata wajapokuwa watu wakubwa ama watu wazima waseme nasi tulishuhudia kwa macho yetu kwenye mabega ya wazazi. Mdogo mdogo wanasema wenyewe
Naam, mtazamaji.
ikiwa inapeperuka vema kabisa. Tukumbuke wenzetu wa Tanzania walioko kule Ghana, Accra, walifika pale. Naona pia Rais Magufuli pale anaoneshwa, anapongezwa kwa kazi ambayo amefanikisha mpaka kufikia siku hii ya leo, mgeni akiwa ameshaingia katika malango, geti ameshafunguliwa na tayari yuko katika korido zetu za hapa nyumbani Tanzania. Inaonyeshwa vyema kabisa Dodoma hapa kazi tu. Hapo awali ana ilikuwa ilibainika kwamba ni Ngorongoro, kumbe alitua hapa ni Dodoma. Ngorongoro tutamkaribisha panapo siku nyingine, panapowahi na majaliwa. The Wings of Kilimanjaro. Haya ni mabawa ya Kilimanjaro yakiendelea kupepea katika anga mbalimbali la dunia hii.
Na Mafuru, umesema, umetamka neno hilo the Wings of Kilimanjaro, ikanikumbuka ujumbe ambao kampuni ya Airbus iliuandika wakati ule ambao ndege hii ikiwa kwenye mazoezi juma lililopita kule kwao, wakaandika kwamba ni baridi sana pale Montreal, lakini twiga wa Tanzania hahofii, hahisi baridi.
Haisi baridi, akafika kwamba hana wasiwasi yote. Kwa hiyo akawa anapiga safari zake kama kawaida. Amefika pia hapa kwenye jua, hana wasiwasi. Twiga ameshafika, mambo yako vizuri kabisa, na naona taratibu za kwa ajili ya crew iliyoko kwenye ndege.